Yes, tuko hapa na dereva ambaye anaendesha basi hili ambalo linatoka saa 4:30. Nikaona si mbaya kama tutazungumza naye mawili matatu. Habari yako?
Salama bali.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Sospita Mziwanda.
Okay, ukiwa kama dereva wa Shabiby Line unalizungumziaje kwa uchache basi hili ama unazungumziaje huduma ambazo mnazitoa?
Huduma zetu tumeboresha. Kila wakati tunavyoleta magari yanazidi kuboreshwa. Mifumo mbalimbali ya gari lenyewe, abiria, huduma. Kama sasa hivi tumefunga Azam na Wi-Fi nayo tunataka tufunge ndani ya basi, tunataka tufunge gari zote.
Oh, ndani ya basi.
Ndio huduma hizo nyingi zinazoboreshwa zaidi. Ndio.
Okay, na utofauti kati ya mabasi haya na mabasi mengine ukiwa kama dereva uko vipi?
Utofauti, kila mtu analeta mabasi yake kulingana na yeye mwenyewe biashara anavyoiendesha. Sasa mwingine atauza nyanya mbovu, mwingine atauza nyanya zilizo nzuri, ni vitu vya kawaida.
Okay.
Ndio.
Na Shabiby Line bwana ni moja kati ya mabasi ambayo yamechukua tuzo nyingi sana, hilo liko wazi. Nini siri ya kuchukua tuzo kila wakati na nyingi namna hii?
Ni huduma. Unapoboresha huduma, watu wakikukubali watakupigia kula.
Na ukiwa kama dereva, kitu gani cha ziada ambacho unakifanya kuhakikisha unazidi kuwa bora na huduma yako ama usafiri ambao unautumia unapendwa zaidi na watu wengi?
Sana sana watu wafike salama, warudi salama. Hilo ni jambo kubwa sana kwa udereva. Ndio.
Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi nawashukuru sana abiria, wazidi kuja, watupambanie na sisi tutaboreshea huduma. Asante.
Nashukuru sana. Asante. Alikuwa ni dereva huyo na mengi amezungumza bana. Ndio hivyo.